Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tunakukaribisha kwenye robo ya kwanza mwaka 2024 na kichwa kinachosema Le Psaume.
Zaburi.
Karibuni kwenye somo la sita na kichwa kinachosema Je m'élèverai.
Ewe skuli ya
Nitasimama.
Notre verset est à mémoriser, Psaume 12, 5.
Sabato, upazuri sana, moyo wangu wanivuta, nije kwako
À cause de l'oppression des affligés, à cause du gémissement des pauvres, maintenant je m'élèverai, dit l'Éternel, je mettrai en sûreté celui contre qui souffre.
Zaburi 12 shairi la 5.
leo.
Kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya.
Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta, nije kwako
Sasa swali, comment, changamoto, tunaweza kufanyaje?
Swali, comment, changamoto yote usikose kutuandikia hapa kwenye comment ama kutuandikia kwenye namba yetu ya WhatsApp.
leo. Moyo wangu mpotovu, hapa nina raha,
Usikose kusubscribe, kulike na kulikia kwenye cloche de notification na kuwasambazia watu wengine. Karibuni kwenye somo la leo.
Ndugu pendwa, mahali pote mlipo mnapotufuata, tunakukaribisha na kusalimu katika jina la Yesu Kristo.
ndipo nimuonapo Yesu, nije kwako leo.
Karibuni kwenye somo ya sita na kichwa kinachosema nitasimama. Leo siku ya kwanza tunayo somo nzuri inayozungumzia shujaa mkuu. Shujaa mkuu.
Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta, nije kwako leo.
Somo ni kwenye Zaburi 18:3 hadi 18, Zaburi 76:3 hadi 9, Zaburi 76:12, Zaburi ya 144:5 hadi 7. Hapo tunaposoma hizo Zaburi, mimi nimesoma tayari, wewe nakusihi pia kuzisoma.
Yesu mwenye pendo aniita pole,
Tukijibia kwa swali linalosema, je, Bwana ameangaziwaje katika haya hizi? Picha hizi zinaonyesha nini kuhusu utayari wa Mungu wa kukomboa watu wake?
nimtolee moyo yeye, nije kwako leo.
Karibisha Roho Mtakatifu.
Sabato ni nzuri,
Ndiyo rafiki, karibuni. Asante kumkaribisha Roho Mtakatifu. Hivi mara unaposoma masomo haya utaona kwamba nyimbo hizi zinamsifu Bwana kwa uweza wake wa ajabu juu ya nguvu za uovu zinazowatisha wana wake, na zinamwangazia Mungu katika ukuu wake kama shujaa na hakimu, comme un guerrier majestueux et juge.
Sabato ni nzuri,
Donc, sura ya Mungu kama shujaa hupatikana mara kwa mara katika Zaburi. Mara unaposoma Zaburi nyingi zinamuonyesha Mungu kama shujaa na zinaangazia ukali na uharaka wa jibu la Mungu kwa vilio na mateso ya watu wake. Kila mara wakati wana wa Mungu wanapolia, wanapoteseka, hiyo kilio chao kinafika kwa Mungu papo hapo, na Mungu anakuja. Sio kwamba anabaki kimya, anashimama kama shujaa mkuu, comme un guerrier majestueux. Anakuja kwa ajili ya kupigana kwa niaba ya wana wake. Ndiyo, mtunga Zaburi hata Daudi, ingawa alikuwa shujaa, alizoea vita, alipigana sana. Daudi hakuwahi kuamini ya kwamba nguvu zake mwenyewe ndizo zilikuwa zikimsaidia. Kwenye Zaburi nyingi utaona akieleza ya kwamba ni Mungu ndiye aliyekuwa anamuokoa na kumwepusha na waadui wake wote. Daudi hakuwahi kuamini nguvu zake mwenyewe ama akili zake au ustadi wake katika utunzaji wa silaha. Alidaiwa ushindi wake wote kwa Mungu ambaye daima alimpigania. Nataka wewe pia umfanye Mungu kuwa mpiganaji wako, mfanye Mungu kuwa shujaa wako. Fais de l'Éternel ton guerrier majestueux, afin que chaque fois wakati unapigana ama waadui wanakujia, umwalike Mungu apigane kwa niaba yako, kwa sababu yeye kila mara anapopigana hakuna vita ambayo anaweza kuishindwa. Mpendwa, tunapopitiwa na mateso, maadui wanapotujia kwa upande wa kuume, kushoto, mbele na nyuma, usitishwe. Lilia Mungu, umwalike, yuko tayari kuja kwa ajili ya kupigana kwa niaba yako. Na tumesoma kwenye maaya haya yote ya kwamba yeye mara akipigana anashinda vita. Hakuna vita vigumu ama vikali kuliko nguvu za Mungu. Yeye ni mweza yote na ana uwezo wa kumshinda hata huyo adui wako. Ndiyo maana kwenye Zaburi ya 18:17 inasema, Aliniokoa kutoka kwa adui yangu mwenye nguvu. Hata yule adui ambaye amekutisha mwenye nguvu, hata yule adui ambaye amekuogopesha kufuatana na wingi wake ama kufuatana na nguvu anazokuwa nazo na silaha zake, Mungu anaweza kusaidia. Aliniokoa kutoka kwa adui yangu mwenye nguvu na kutoka kwa wale wanaonichukia. Wale wanaokuchukia, mwalike Mungu ambaye ndiye shujaa wako apigane kwa niaba yako, kwa maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Aliniokoa kutoka kwa adui yangu mwenye nguvu na kutoka kwa wale wanaonichukia, kwa maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Ndugu mpendwa, mara nyingi nimebarikiwa na nina msemo unaosema waadui wakikujia usipigane nao, wao ukipigana nao hutawaweza, lakini muache Mungu apigane kwa niaba yako. Yeye anapopigana anapigana hakika. Napenda mfanye Mungu kuwa mpiganaji wako katika vita zote. Waadui wakikujia kwa upande wote, uwashinde kupitia nguvu za Mungu. Je, ni makusudi lako kumfanya Mungu kuwa shujaa wako? Ikiwa ni kusudi lako, na kualika kwa maombi. Tunakushukuru Yesu Kristo, shujaa wetu. Njoo uendelee kupigana na wanaopigana nasi. Waadui wanaotujia kwa wingi wasambaze katika jina la Yesu Kristo. Tunakuomba kupigana na wanaopigana na nchi yetu Kongo. Maadui wakimbize, utupiganie katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Ndugu mpendwa, kuna kazi ambayo nakutoa uifanye. Haijalishi ni vipawa na ujuzi na mafanikio gani ambayo umekuwa nayo maishani. Kwa nini ni lazima ukumbuke kila mara chanzo cha yote hayo? Na je, unakumbana na hatari gani ukisahau chanzo hicho?
Nije kwako
Mungu akubariki.